Hivi
Ah, hivi hivi.
Ikae hivyo, ehe. Tutakuwa na sodium silicate hii hapa. Sodium silicate kwenye mafuta lita 2 hii tunatumia gramu 50. Gramu 10 ni sana kijiko kimoja. Kwa hiyo gramu 50 ni sana vijiko hivyo vitano vya chakula.
5. Ehe.
Umenielewa hapo eh?
Kwa hiyo hapo tutatumia hapo gramu vijiko 5.
Gramu 50 maana vijiko 5 hivi hapa. Hiyo ni kesho sasa, process ya kesho hiyo.
Mm.
Ah, okay.
Katika hiyo hiyo tena kwenye mafuta lita 2 haya tutatumia na hii hapa, hii inaitwa glycerin. Glycerin hii ni ya kiwandani, tofauti na zile ambazo wanapaka paka wanadada wa mikononi, miguuni.
Eh.
Hizi kidogo zipo nzito nzito zenyewe. Tutatumia gramu 30 kwenye mafuta lita 2.
Mm.
Kwa mafuta ndo kila kitu. Yaani ukiwa na mafuta unakijua mafuta ya kiasi gani, hivi vingine vyote unaweza kuvibalance hivi. Kwa sababu mafuta lita 2 unajua silicate tutumie kiasi gani, glycerin kiasi gani, hii hapa sodium caustic soda kiasi gani.
Mm.
Kwa hiyo mpaka hapo vifaa vingine vyote nishamaliza.
Okay.
Kuna swali hapo?
Kuna swali wale mawese wanaotumiaga mawese inakuwaje?
Ehe. Ni mazuri kwa sababu mafuta ambayo inabidi yatumike ni mafuta ambayo yenye sifa ya kuganda.
No.
Mm.
Kuna mafuta haya pale ya nazi haya. Mafuta ya nazi ambayo wanasema haya yametengenezwa na maganda yake, ndio maana yapo hivi. Mafuta ya nazi meupe yale yanakuwa wanabandua maganda ya nje yale nazi, alafu kama wanaikuna ile nazi, yaani maganda ya nje wanaachana nayo yale.
Ah. Mm.
Ukiona mafuta yapo hivi maana walichukua ile ganda la nje lile. Sio lile gumu, lile ganda la ndani lile sio rangi kama hii.
Mm. Ah, nilitaka kuuliza swali umeniwahi.
Ndio maana mafuta yanakuwa hivi. Ehe. Kwa hiyo mafuta kama haya yanatumika. Kuna mafuta ya mise ni mazuri, mafuta ya mawese ni mazuri, mafuta ya mbosa unafahamu sijui? Ya
Mm.
Najua tu mawese.
mbosa ni mazuri.
Najua.
Mafuta ya kulia yanatumika, lakini sabuni inakuwa haina ubora, inakuwa inaganduka ganduka hivi magamba. Mafuta ya alizeti vile vile inakuwa si mazuri.
Ah.
Kwa hiyo mwalimu, mafuta ya ng'ombe mbona yanaganda naye yanafaa
Na mawese hayatoi sabuni za magari.
Yanaganda, yanatumika kwenye sabuni.
Ngoja
kweli?
Sabuni ya kipande ina mafuta ambayo yenye sifa ya kuganda, yaani wanaita mafuta ya maua, ndio kwa jina jepesi.
Eh. Ah, mbona utaacha mimi katengeneze na ya ng'ombe,
Sasa harufu sasa, harufu sabuni yako utakuta, yaani ukiongea unaongea harufu ya nani ya ng'ombe.
Umeambiwa ya maua.
nyama ya ng'ombe.
Mwalimu, nikuulize
ya ng'ombe.
Inatosha hivi.
sabuni za magari wanatumia nini? Mafuta ya aina gani?
Mafuta ni haya haya ya mise, ya mawese ndio yanayotumika. Sabuni za magadi wengi sana wanaotumia ni mafuta ya mawese.
Haya mwalimu hapo tu.
Sabuni za magadi. Hii video inatosha.
Na.